Ndani kuna hayo majina 10 ya ajabu. Akanambia nikikuelekeza haya majina hakuna chochote kitachokuja kukushinda katika ulimwengu. Ananiambia yeyote atakayesoma majina haya kwa ufasaha hakuna kinachomshinda katika ulimwengu.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kuja kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Bin Laden. Comments zilikuwa nyingi sana kwamba mbona Bin Laden harudi kwenye macho ya watazamaji wa Manara TV. Nikaona isiwe kesi bwana, nije nionane naye then tuzungumze vitu ambavyo vipo. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heri.
Alhamdulillah.
Ndugu yangu, naona sasa hivi mwili umekaa vizuri.
Alhamdulillah.
Umeongeza mke nini?
Mwili umekaa vizuri kwa sababu tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah yeye anasema tufunge ili tupate afya. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo utakapofunga kwa usahihi vizuri sana, Allah atakujalia utakuwa na afya njema, lakini pia alhamdulillah mambo pia yanaenda kwa sababu masafari ilikuwa mengi na nini na nini. Sijaongeza mke ila alhamdulillah.
Okay. Hongera sana ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, leo na kitu hapa.
Naam.
Kuna comments nimepata somewhere hivi. Nikaona nije nayo kama ilivyo. Kuna sehemu nilipata kuona kuna kitu kinasema majina 10 ya ajabu. Kuna majina 10 ya ajabu yapo na ndani yake yana maajabu yake. Sasa nataka kwanza utuambie ni kweli mara kama hii ipo? Kama ipo, hayo majina 10 ya ajabu ni yapi na vitu gani ambavyo vinapatikana ndani yake? Karibu sana.
Shukrani sana. Kwanza majina katika dunia Allah alivyoiumba yapo majina ya ajabu, sawa eh? Ambao chochote unachokifanya katika ulimwengu unakipata. Yaani chochote unachokitaka katika ulimwengu unayapata. Lakini pia kuna herufi 28 za ajabu zipo katika Qur'ani. Kama unaposikia hii kawaida katika elimu ya kawaida kuna ile A, B, C mpaka D mpaka mwisho. Lakini pia ipo pia majina ya Mwenyezi Mungu ambaye yameandikwa kwa siri ambayo yanaitwa Barati. Sawa sawa. Mimi majina 10 nilikuwa siyajui mimi mwenyewe tu. Kuna siku moja nilikuwa sisi kwetu kwa bibi yangu na nyumbani kwetu ni ili uende nyumbani kwetu lazima upite uwanjani. Sawa sawa. Yaani ili ukitoka kwa bibi lazima upite uwanjani ndio uende nyumbani kwetu. Kuna kipindi fulani nilikuwa mimi nikikaa nikiwa natoka kwa bibi naenda nyumbani sasa. Katika ule uwanja nilikuwa nakutana na vitu vya ajabu sana. Nimekaa nikaanzaga kila ninapopita sehemu nasikia kichwa kinauma. Kila siku nasikia kichwa kinauma sana. Tukaenda kwa mzee mmoja akanambia huyu mtoto ana asili ya viumbe, ana viumbe vya tiba. Sawa sawa. Baada yule mzee kuniambia, yule mzee alikuwa anaitwa mzee Mangilile. Alikuwa shekhe anajua uchawi kuliko unaofikiria.
Okay.
Yule mzee alikuwa anajua sana uchawi. Alikuwa kuna muda anaweza akatutanguliza sisi twende sehemu saizi. Twende na gari. Yeye anakuja na miguu na yeye ndo anaanza kufika.
Ah.
Umeelewa shekhe? Huyu mzee shehe alikuwa anakufuru. Unajua ni kufuru ni hatari zile. Sasa nikaenda ule mzee alikwenda kuelezewa kwa mimi na tatizo la kichwa, naumwa kichwa sana. Siku moja akanambia huyu mtoto atakuja kuwa na mtu wa tiba, anakuja kujua tiba. Sasa nimekaa kaa sana, nikaa nikitembea nasikia harufu ya perfume. Perfume maana natembea nasikia harufu ya perfume kali. Nikilala hivi namuota mwanamke mzuri mrembo sana. Yaani mashallah ni mwanamke mzuri sana. Nilikuwa nikikaa namuota kila siku kila siku kila siku. Nikawa naenda namuelezea yule mzee, naambia leo nimeota, kila siku anaota kuna mwanamke mzuri huwa ananijia. Huyu mwanamke ni nani, mbona sielewi? Akanambia ipo itafika siku utakuja utamshuhudia huyu mwanamke ni nani. Kwa tumeenda, baada ya kwenda sana kichwa kikawa kinazidi kuuma. Nilikuwa nikilala nasikia kitu kila kitu tafarani. Kuna muda nasikia harufu za maubani, manini, vitu vingi katika kichwa changu. Sasa siku moja nakumbuka ilikuwa Ijumaa ile. Ilikuwa mfano Jumatano kuamkia Alhamis. Sasa usiku baada ya kulala sana nikaota ndoto, lakini ile ndoto inaashiria ukweli. Sawa sawa. Nikamuota mwanamke. Baada ya kumuota mwanamke akanambia kesho ndo siku yako wewe utakuja utaniona mimi. Unaelewa vizuri? Siku nashuhudia ambaye ananiambia hivyo vitu. Shekhe, yani pasina kuwa na subra, mimi aidha ningezimia au nisingekuwa kabisa duniani. Silifika Alhamis usiku tena, kichwa kiliuma sana ile siku mpaka nikamwambia bibi, sasa leo mimi naenda kunyoa. Nilienda kunyoa nywele zote nikabakisha nywele ndogo ndogo mithili ya kipara kabisa. Sasa baada ya kufika hapo huyo mwanamke hiyo Alhamis ile siku ambayo kichwa kimeuma sana, akaja akanambia, akaniita jina langu, Saidi, leo mimi nimekuja. Sasa muda amekuja pale, nikawa ni mtu ambaye nimejaa hofu ambayo sijawahi kuiona. Nikataka kukimbia, sikufanyeje. Mwenyezi Mungu akanijalia ujasiri, nikaweza kuhimili ile hali, kwa sababu mimi nilikuwa siamini kuhusu majini. Yaani nilikuwa mimi najua kwamba Allah hajaumba majini na watu ili tumwabudu, lakini nilikuwa sijui kwamba Majini wanao uwezo wa sisi kutuona. Hiyo siku ndo nimejua kumbe majini wapo na ni hatari. Alikuja mwanamke mrembo sana. Yaani mwanamke mrembo sana. Unaelewa vizuri? Yaani kama utakuwa na ujasiri wa kumwangalia mara mbili mara mbili. Yule mwanamke alikuja, alikuwa na nywele nyeusi sana, ndefu sana, lakini ni mwanamke ambaye ananukia sana. Usiku akanambia, mimi nimekuwa muda mwingi nakuwa na wewe. Kila unachokifanya nakuwa na wewe. Leo nimeamua kujitokeza. Sawa sawa. Kwa sababu hata mimi pia kwa akili ya kawaida kabla sikuwa najua kwamba na kiumbe labda. Sawa sawa, na jini labda. Nilikuwa nashangaa kwa sababu mimi nishawahi katika kipindi natoka kwa bibi kwenda nyumbani kwetu sisi, katikati ndio kuna uwanja. Nishawahi kuona wanga wanavovaa, nishawahi kuona wanga hadi kila kitu. Nishawahi kushuhudia mwanga na kitu na mtadira, sio mtadira, ni satellite ambao kinamuongoza katika kufanya majambo. Yaani mfano mwanga anao uwezo akisema nataka kuja kukuloga wewe Januari, si ndio? Anao uwezo, anajua kila kitu hadi kinga uliokuwa na wewe. Kwa hiyo nikawa naona kidude ambacho wanakichezesha kwa ajili ya kuogea direction. Na mimi ile siku niliwaona na wao pia waliniona. Sawa sawa. Wakanambia wewe tutakuangamiza. Na tulitamani kukuangamiza lakini tutakuacha kwa hiko ulichonacho. Sasa nikawa sipati majibu na kitu gani mpaka hawa jamaa hawa wananiambia nisingekuwa na kitu ambacho mimi ninacho wangeniangamiza kwa vile nimewaona nitataja siri zao. Umeelewa? Sasa yule kiumbe alivyoniambia baada ya kuja akanambia mimi kila siku nipo na wewe ila leo nimeamua kujitokeza.
Okay.
Nilipokuja kuona kwamba ndio maana hata wale wangu walitaka kuniroga mimi wameshindwa kwa ajili ya hiki kitu labda. Akanambia sio wanga tu, watu wengi wanataka kufanya vitu vingi vibaya lakini hawakuwezi kwa sababu mimi nipo pamoja na yeye muda wote. Mimi nimekupenda wewe kabla mdogo upo shuleni. Sasa ile siku nikawa ni mtu ambaye nimeshikwa tu na ile hali ya sielewi chochote. Nimekaa kaa akanambia nataka nikuelekeze kitu, tukitoka hapa nataka twende kuna sehemu twende. Hiyo sehemu nitakuelekeza vitu, nitakuelekeza majina ya ajabu ambao wewe hautopata dhiki katika huu ulimwengu mpaka unakufa. Unaelewa vizuri?
Okay.
Hiyo siku nakumbuka aliondoka. Baada ya kuondoka alirudi tena. Ndo akaniambia sasa leo ndo siku yenyewe ambayo nimekwambia. Akaniuliza kwanza unapenda kitu gani? Nikamwambia mimi napenda nijue tiba niwasaidie watu. Yaani napenda niwe mtu wa tiba ambao nitakuja kufanya kitu chochote kiwe makuburi, yaani kitu ambacho nikifanya kiwe mtu anapona. Yaani akaniambia sasa leo nitakupa kitabu, lakini pia nitakupa katika kitabu kuna majina ya ajabu mimi nitakupa. Unaelewa Sheikh? Tumeenda kipindi unaenda, nakumbuka kuna sehemu moja hapa kama unaingia Salenda kuna mbuyu hapa.
Okay.
Ushawahi kuona mbuyu mkubwa unajua?
Kwa mbele panaitwa Mbuyuni kabisa pale kama sikosei.
Kuna limbuyu pale. Kaka pale kuna katika kipindi tunaingia mkono wa kushoto kwa mbele kuna sehemu kumekaa kimya sana. Hiyo siku tunaenda sasa ndo anaenda kunikabidhi, kunielekeza kuhusu kwa kitabu na majina. Pale kuna milango 6 ya ujinini. Kuna milango ya ujinini.
Okay. 6.
Kila unapozidi, yani kipindi tunaenda nakumbuka katika ule mlango wa kwanza ambapo tunaingia tulikuwa tunasema, kwa sababu mimi nilikuwa sijui chochote, yeye alikuwa mbele yangu. Sawa sawa. Kipindi tunaenda alikuwa ananiambia sema Allahu Shafi Mubarati shuka mari. Tulikuwa tunasema hayo maneno mara 6. Tulikuwa tunasema ile milango inafunguka. Shekhe, majini wanaishi vizuri sana. Sana. Kwa vile mimi sio iko kitu ambacho nilichokuwa nimekifuata. Kipindi tunaingia mlango wa kwanza akawa ananiambia, alikuwa anatajia jamii na mikondo ya majina ya majini. Akawa ananiambia hii ni jina fulani. Tumeenda tena akawa ananiambia jina fulani. Sawa sawa. Tumefika katika mlango wa 3 pale katika ile hapa baharini. Na watu ndio hapo ni kwao sasa. Akaniambia hapa ni kwetu, lakini leo kwa vile tujaja kwa ajili ya kwetu, leo nimekuja kwa ajili ya kukuelekeza majina na nitakupa kitabu. Kile kitabu alipokifungua kilikuwa kitabu chote kina rangi ya kijani, chote. Chote. Ndani kuna hayo majina 10 ya ajabu. Akanambia nikikuelekeza haya majina hakuna chochote kitachokuja kukushinda katika ulimwengu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hapo nikaja kuona kwamba Mwenyezi Mungu ameficha vitu vingi sana katika ulimwengu. Ana siri nyingi sana katika ulimwengu. Tulipofika tukakaa, baada ya kukaa sijajua ilikuwa ni baharini, lakini hatupo chini, hatupo juu, hatupo kati. Yaani ni mithili tu, yeye ametulia, lakini mimi pamoja na zile hofu nilizokuwa nazo sielewi chochote. Akawa ananiambia haya majina ni haya, yapo 10. Akaja akanambia majina haya ndio yalikuwa yanatumiwa enzi za Nabii Suleimani kuamuru majini, kuamuru vitu vyote vilivyofichika kufunguka.
Umeelewa? Anaambia yeyote atakayesoma majina haya kwa ufasaha hakuna kinachomshinda katika huu ulimwengu. Akanambia zamani enzi za Nabii Suleiman watu walikuwa wanaamuru hadi upepo, yani upepo mfano usi mti, mtu alikuwa na uwezo wa kuambia mti uiname na unainama unamsujudia. Unaelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo akaja akanambia majina haya kama utakuja utayasoma kwa ufasaha na utakuja ukaelewa kwa ufasaha, duniani hakuna kitachokuja kukushinda. Kwa sababu anaambia majina hayo kwanza yana asili ya moto, udongo na upepo, lakini majina hayo pia yana nguvu ya kuamuru chochote unachokitaka. Unao uwezo wa kutoka hapo ukaenda sehemu fulani ukafanya chochote pasina kudhurika na mtu yeyote. Unao uwezo ukamwamuru yeyote katika huu ulimwengu na kila kitu kikakaa vizuri. Unao uwezo wa wewe kuwa mkubwa kuliko mtu yeyote katika ulimwengu, na unao uwezo wa kuponesha kila maradhi kama utayasoma jina haya.
Okay.
Aliponiambia hivyo nilifurahi kwa sababu mimi napenda tiba, sawa? Nilifurahi sana ile siku. Baada ya hapo tulikaa, nakumbuka kaja anaelekeza vitu vingine. Sasa huko mbele nitakuja kukuelezea. Huko mbele tukakuja kukuta kwamba kuna elimu ya kiruhania. Hiyo elimu wanazuoni wa elimu ya kiruhania wanasema Mwenyezi Mungu ana majina 3000. Wewe Sheikh unasema Qur'ani inasema ina majina 99. Ila elimu ya ruhaniyat Allah ana majina 3000. Unaelewa?
Okay.
Ulikuwa unajua?
Hapana.
Sasa katika kitabu, katika kurasa zake za mbele inakuja kuelezea kwamba Mwenyezi Mungu ana majina 3000. Ila katika hayo majina 3000 majina 1000 wanajua malaika tu. Unaelewa?
Okay.
Yaani hayo majina fanya vyovyote utakapofanya. Ndio maana unaambiwa la yaasuna Allah, malaika wao hawamuasi Mungu. Kwa sababu wanajua, kwa sababu wao kwanza wapo karibu na Allah sana kuliko sisi. Na ndio maana la yaasuna Allah, wala wao hawamuasi Mungu, lakini pia hawana jinsia. Sasa mbele tukaja kuona Allah ana majina 3000. Katika majina hayo 3000 kuna majina 1000 wanajua malaika. Kuna majina 1000 wanajua manabii tupu wake Allah yeye subhanahu. Au majina yana balaa. Lakini katika hayo majina hapo wanakuwa majina 2000, sio? 1000 wanajua malaika, 1000 wanajua manabii. Lakini kuna majina 300 yaliandikwa katika Zaburi, alafu kuna majina 300 tena yameandikwa katika Injili, na kuna majina 300 yameandikwa katika Taurati. Unaelewa?
Anakuwa 900.
Inakuwa 2900.
Ukichanganya na yale sasa, okay.
Inakuwa 2900. Lakini pia katika Qur'ani Allah alivyoitaja katika Qur'ani, Allah ana majina 99. Kwa hiyo anakuwa majina 2999.
Bado moja.
Bado moja. Moja analijua nani? Hilo jina moja analijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye tu. Yaani hakuna mtu analijua. Allah amemfahamisha mtume. Unaelewa?
Okay.
Na inasemekana katika ile elimu baada ya kufuatilia mbele hiyo hayo majina sawa sawa ya Mwenyezi Mungu, jina la 3000 lipo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Na maana unaweza kumsikia mtu anakwambia Bismillah 1 2 3. Bismillah ni kipande ambacho kimejirudia katika Qur'ani mara zote. Ipo katika sura miongoni mwa sura Qur'ani, yani katika surati Bismillah haijaja. Lakini ipo sura ina Bismillah mbili. Humo ndani mbele kuna imekuja Bismillah mbili kwa sababu anasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Nabii Suleiman alikuwa anamtumia barua Afriti min aljinn. Ndio alianza innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo nikaja kupata kile kitabu kina siri nyingi sana. Nyingi sana. Lakini kilichonipendeza zaidi ni hayo majina 10 ya ajabu katika ulimwengu. Lakini pia mbele nimepekua pekua katika kile kitabu nikakutana na aya Barahati. Unajua Allah yeye ana majina tena yamechanganuliwa majina ya ajabu, kwa sababu katika ulimwengu kuna herufi 9 za ajabu katika Qur'ani. Lakini pia kuna herufi 9, alafu pia kuna herufi 28 ambazo Allah alitumia kuandika Qur'ani yake nzima. Ndio watu wanaita abjadi, hawazi, huti, kaliman, sa'fas. Hizo ndo na baraa humo. Talasimu zote duniani, watu wote duniani, elimu yote ya tiba ipo katika hizo herufi 28 za abjad. Lakini pia kuna majina ya Allah yameandikwa Kiibrania ambao ni Barahati Barahati, Kariri Kariri, Tatiri Tatiri, Taurani Tauran, Masjali Masjali, Basjali Basjali. Hayo majina Barahati, maana ya Barahati Subhanallah, Subhanallah, Quddus Quddus. Na kuna ipo miongoni mwa hii majina 28 ya Barahati, dua lake linasema Rabbuna wa Rabbul malaikati waruh, Mola wetu sisi Ni Mola wa malaika na roho. Roho ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo nikaja kuona katika Qur'ani au katika ulimwengu Allah ameficha vitu vingi sana vyenye siri. Ili uvijue lazima kwanza Allah yeye akuchague, lakini pili uwe mtu ambaye ametaka wewe uwasaidie watu. Sasa tulipokaa baada ya kujua mimi nilikuwa hakuna siku ambayo nilikuwa na furaha katika maisha yangu kama nilivyojua hayo majina 10 ya ajabu. Sasa tuliporudi nilikuwa naugua, niliumwa sana kichwa ile wiki nzima nzima. Bahati mbaya au nzuri sikubahatika kumhadisia mtu, japokuwa bibi yangu alikuwa ananiambia twende hospitali. Kwa sababu mimi nilikuwa najua kilichonitokea na bibi yangu ni miongoni mwa watu ambao nawapenda sana. Nikasema nitabidi nimwambie bibi kilichonitokea hii wiki ili aelewe nini kimenitokea. Nikakaa nikamuelezea, akanambia sasa imekuwaje wewe umekabidhiwa vitu vya tiba aliyakuwa wewe, yani imekuwaje kwaje mpaka imekuwa hivyo na imekuwaje mpaka ujina imekuja. Kuna siku moja bibi yangu mimi nilipokuwa namhadisia akanambia si kitu cha ajabu. Nikamwambia mwenyewe ukija ukamwona ni hatari. Bibi kuna siku moja alikaa, baada ya kukaa hivi amekaa kwenye kochi, baada ya kukaa kwenye kochi akasikia anaambiwa asalamu alaykum wa rahmatullah. Unaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Bibi anakwambia moyo wote yaani moto ulilipuka. Nikamwambia bora wewe moyo umelipuka. Mimi yule alikusalimia nilimuona live. Na yule kiumbe nahisi ameenda kumsalimia bibi yangu kwa sababu bibi yangu mimi ndo aliyekuwa ananizingatia kwa kila kitu kipindi nipo mdogo. Unaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Sasa kipindi namuelezea bibi yangu sasa hii mbona hatari na mbona ni mpya hii kitu. Nimesikia sauti ile inanisalimia asalamu alaykum. Unaelewa vizuri? Lakini nimeangalia kote ndani na mimi kwa sina mtu. Nikabasa atakuwa naye tayari kisha kwa huyo kiumbe atakuwa tayari kashakuanzishia nayo kwa sababu anajua wewe unanipenda mimi. Akaniambia lakini hakuna cha kuogopa. Tufanye dua, tufanye nini tumfukuze? Nikamwambia ukimfukuza mimi nitapata wapi elimu ya tiba? Basi baadaye nikamuelekeza na nini na nini akanielewa. Kuna siku moja yule kiumbe ambaye amenielekeza kile kitabu, nikachukua yale majina 10. Kuna watu bibi aliniambia walikuja nyumbani, kwa sababu mimi nilianza kufanya tiba mdogo sana. Ananiambia kuna watu wamekuja nyumbani wanasema hao ni watu wenye makampuni, lakini wamesema miongoni mwao yani wapo wafanyakazi wamekuja katika hiyo kampuni wamefukuzwa, wanataka warudishwe kwa sababu waliiba, sio walifanyaje sijui. Bibi akanambia, mimi nilikuwa sipo nimeondoka. Akasema akirudi basi nitamuelekeza.
Mm.
Sawa sawa. Wale jamaa walivyonipigia simu nikamwambia inshallah hilo dua mimi naweza kukufanyia na nyinyi mtarudishwa kazini. Wale jamaa wakanambia kama tukitokea tukarudishwa kazini tutakujengea nyumba sheikh.
Naam, naam.
Wakaniambia kama tukitokea tutarudishwa kazini ni tutakujengea nyumba sheikh.
Mm.
Basi sawa, nimekaa kaa baada ya kukaa muda mrefu sana wakanitafuta tena, nikamwambia leo nimerudi njoeni. Hapo nakuelezea kuhusu majina 10 ya ajabu katika huu ulimwengu.
Naam.
Baada ya wao kuja nikamwambia tutafute njiwa 12. Unaelewa? Njiwa katika hao njiwa 12 tukaandika kila njiwa moja jina la 9 la hayo majina 10 ya ajabu.
12. Mm.
Sawa sawa. Baada ya kuandika kila jina la 9 la hayo majina 10 ya ajabu tumeandika njiwa, tukachukua kitambaa ambacho chenye asili ya nyota ya wale jamaa ambao magimbi inaitwa sayari, tukatandika chini kile kitambaa.
Mm.
Baada ya kutandika chini kile kitambaa, nikachukua wale njiwa tukaandika majina, kisha tukawafunika katika beseni. Beseni ambayo tulitoboa toboa tukaweka zafarani, tukaweka ubani zukhura. Kisha tuliandika majina yao wale njiwa kwa kutumia zafarani, jina la 9 ya majina ya bara yao, majina ya ajabu katika ulimwengu.
Mm.
Sawa sawa. Baada ya kuandika tukasoma miongoni mwa jina la 9 lao majina 10 ya ajabu. So mimi nilikuwa naambiwa kila jina lina kazi yake. Baada ya kusoma, tulisoma, nakumbuka tulisoma hilo jina la 9 majina 10 ya ajabu, na tukaongezea na Sura Ar-Rahmani. Sura Ar-Rahman, kuna sura katika Qur'ani inaitwa Ar-Rahman.
Mm.
Tukasoma ile sura sana sana sana. Tukasoma na hilo jina sana sana sana. Wale njiwa wakabadilika rangi, macho yao wakawa mekundu wote.
What?
Unaelewa vizuri?
Naam, naam.
Baada ya kubadilika rangi, nikaona hawa njiwa wamebadilika rangi, basi tayari hawa sio njiwa tena. Hawa ni majini. Kwa ina maana kwamba hayo majina yanao uwezo kuwatuma majini wakafanya chochote katika ulimwengu.
Okay.
Basi baada ya kufanya kile somo, tulifanya somo siku 3 kwa kutumia ile njiwa ambayo tuliweka kwenye beseni. Siku 3. Baada ya wiki moja, wale jamaa wakanipigia simu, kaka, una kiwanja?
Mm.
Umeelewa vizuri? Unacho kiwanja? Nikamwambia kiwanja? Mbona unauliza swali hilo? Nikamwambia mimi viwanja sio kiwanja, na viwanja vingi. Akaniambia sasa sisi tunataka kiwanja chako kimoja, tutakujengea nyumba. Nikauliza, Mbona bado sijaelewa, hebu nielezeeni vizuri. Wakaniambia alhamdulillah sisi tumerudishwa kazini. Na kumbe wale jamaa walifanya vitu vingi sana. Tumerudishwa kazini. Shekhe, nyumba yangu ya kwanza niliyojenga kupitia majina yao 10 ya ajabu katika ulimwengu.
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikaja kuona tangia ile siku naogopa majina 10 kuliko kawaida.
Mm.
Lakini nimekuja kuyafuatilia, kuna mzee mmoja nikaenda nikamueleza, nikamwambia yule mzee Mangilile ambaye alikuwa ananiambia wewe una kiumbe ambaye sasa hizi tayari marehemu, akanambia nimeenda baada ya kwenda nikamwambia shekhe, mimi kuna majina nimeelekezwa na kiumbe, alinigia kitabu. Akaniambia mnitajie. Akaniambia majina hayo mimi ndo nayatumia, nyinyi mkiwa mkiondoka, labda mfano tunaenda kwenye ziara sasa hizi. Kipindi kile tunaenda kwenye maziara kwa ajili ya dini, si ndio?
Mm.
Yeye alikuwa na tabia anatuambia tangulieni. Tangulieni na mapikipiki, mimi nitakuja. Tunafika kule katika ile ziarani, tunamkuta ameshafika na yeye ndo anatukaribisha sisi, karibuni. Alikuwa tulimwacha wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Akaniambia hayo majina kwa vile umeyajua, hakikisha umdhuru mtu katika ulimwengu, kwa sababu majina hayo unao uwezo wa kufanya chochote katika ulimwengu na hakuna mtu yote anaweza kufanya chochote. Basi yule mzee akaniambia kwanza leo utakuwa rafiki yangu wewe. Kama unajua majina kwanza leo utakuwa rafiki yangu mkubwa sana. Nikamwambia baadaye tumekaa, akawa ananiambia kuonyesha sample. Mimi najua zamani ila nilikuwa sijui jinsi ya kuyatumia.
Jinsi ya kuyatumia vizuri.
Nikamuelekeza, nikamwambia mimi nimeelekezwa jina la kwanza, kama ukitaka labda mtu labda anakusumbua mpenzi na nini na nini, lisome. Lakini ili majina hayo ya kufanya uwe na nguvu, yani uyapate vizuri, watakiwa ufunge siku 7. Ili hayo majina yawe na nguvu wewe unaweza kuyatumia, watakiwa ufunge siku ngapi?
7.
7. Ukifunga siku 7, hayo majina yanakuzoea. Na kipindi yanakuzoea, katika hizo siku 7, na pia unakuwa hauli vitu vyenye roho. Atakapokuzoea usikasirike. Kwa sababu ukikasirika, huyo mtu ambaye unamkasirikia anaweza akaumwa hata wiki nzima. Jina la kwanza, unao uwezo wa kumrudisha yoyote yule ambaye ameondoka. Jina la pili, unao uwezo mtu mfano akitaka kuuza chochote katika ulimwengu, unalisomea, au mfano labda mtu anataka kuuza labda kibanda, nyumba, unalisomea kisha unalizikia hapa katika mbele. Kama hujafukua hiyo nyumba utauza, na atakayenunua atauza, na huyo atakayenunua atafanyaje? Itakuwa na mchezo wenu huo, Sheikh.
Okay.
Jina la pili ya majina 10 ya ajabu. Lakini pili, jina la tatu, linao uwezo wa kufanya chochote. Unao uwezo wa kukaa mtu atakija kufanya chochote hawezi. Kama una magonjwa maradhi yoyote yanatibika hapo. Mimi siku moja kuna mzee mmoja yupo Australia, alikuwa anasoma. Akanambia, Sheikh, mimi nikiingia darasani napata wazimu, yani napata mwili wote unakufa ganzi. Nikamwambia inshallah mimi nitakusaidia. Nikamwambia sasa tunasoma kisomo siku 3. Tulikuwa tunasoma kutumia WhatsApp kwa nini? Kwa simu ya WhatsApp. Kipindi namsomea ni majina nikamsikia anapandisha mashetani kule alipo. Lile jini lilikuwa linasema mimi leo natoka. Kana endelea kusoma nasoma nasoma nasoma. Mbele nikawa nachanganyia kina yuhi yuhi kaswisi kaswisi la tukhalif amra Suleimani bin Daudi alayhi wasalam. Nilikuwa naliambia lile jina lisije likaarifu na nini amri ya Nabii Suleimani alayhi wasalam. Duniani nzima hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kuongea na majini kama Nabii Suleiman.
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hao ni majina ambayo yenye balaa katika ulimwengu.
Mm.
Ukimsomea mtu lazima apone. Yoyote kwenye kitu chochote lazima apone.
Okay.
Hao ni majina ya ajabu sana katika ulimwengu.
Sasa umesema yapo 10, lakini kuna watu pia labda wanatamani kuyafahamu aidha kupitia hii video au katika namna nyingine. Inawezekana ikawa ngumu sana kuyataja yote hapa tukiwepo, lakini unaweza ukatupatia hata angalau kadhaa, then kama kuna namna wengine watataka labda kuyafahamu kwa ujumla, kwa sababu najua kutakuwa kuna taratibu za kufuata, wanaweza kukutafuta.
Sahihi. Sahihi.
Mm.
Kwanza umeuliza swali zuri kwa sababu kama umeamua kutoa elimu, bora watu waelekeze kwa uwazi.
Mm.
Mimi nitataja majina mawili tu leo, afu inshallah kipindi kingine nitataja majina mengine.
Mm.
Jina la kwanza ni Sandi Bayair. Sandi Bayair.
Bayaili.
Bayair ni Ayair.
Okay.
Bayair, Sandi Bayair.
Mm.
Jina la pili ni Sharkayahir. Sharkayahir.
Okay. Mawili tu ya faida hayo kwenu.
Hayo ni ya faida. Kaka, au majina kama mtu ataweza hapa nilivyozungumza akayaandika Kiarabu, hakuna kitu atakosa, na insha Allah wiki ijayo watatuambia faida ya majina.
Mm. Okay.
Ila ni majina magumu, yani kwamba ili uyasome lazima upite darasani.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Okay.
Lakini jina la 8 unao uwezo, ukisikia mtu anasema utatu mtakatifu, maana sahihi ya utatu mtakatifu ni Ruhul Qudus, Ruhul Qudus.
Mm.
Kuna kitu katika huu ulimwengu watu wengine wanaita jicho la tatu, kimekaa hivi. Jicho ukiweza hilo jina la nane ukiweza kulifungua hapa.
La tatu.
Nitakuja kuelezea katika kipindi kingine kinachokuja. Hilo jina la nane limeandikwa katika Ruhul Qudus. Sisi tunasema Ruhul Qudus, ila baadhi ya madhehebu wanasema Roho Mtakatifu. Ukichanganya, ndio maana unakuta hata Waislamu leo hii wanavaa misalaba, kazi yake hilo jina ni mvuto tu katika ulimwengu. Uko nao utapata pesa na utapendwa na kila mtu.
Okay. Naonaga sana kwa wasanii.
Huyo iko kinachofanya watu wavae katika ule msalaba, ndani ya ule msalaba ule ukipasuliwa ndani kuna kitu kinaitwa Rohul Qudus, ambao baadhi ya madhehebu wanaita Roho Mtakatifu.
Okay.
Ile simbo sigili yake inaashiria, yani kama unaweza kujiongeza katika elimu ya uchawi, hakuna mtu anaweza kukudhuru. Na wewe utapendwa na watu. Unaona hata mtu akivaa ule, kuna unajua kuna misalaba ya ile yenyewe kabisa ya madhehebu, yani kabisa hii ni msalaba wa kanisani. Alafu ukiona msalaba mtu wa Kiislamu ameuvaa msalaba, amevaa kwa ajili ya matakwa yake na mambo yake, sio kwa ajili ya madhehebu.
Alafu kuna mingine unakuta juu huku ndio ina nafasi ndogo, alafu kuna nyingine kama ina nafasi kwa chini.
Haiwezi kuwa na nafasi zote sawa, kwa sababu mule wameingiza vitu vyao. Yaani kuna vitu vimeingiza, na mtu yote aliyevaa msalaba huo ambao upo kwa ajili ya nakshi nakshi za majina hayo ya Rohul Qudus, Roho Mtakatifu, sio na nini na nini. Shekhe, huyo mtu akikupitia karibu lazima upate wazimu. Mbona unaweza kwenda mbio sana.
Okay.
Leo nimekupa faida hii, na insha Allah ipo siku nitakufungulia vitu vingi sana mwalimu.
Sawa. Shehe, naona unavaaga hizi pete. Leo umevaa mbili. Kuna tofauti gani ukivaa moja na mbili kwa wakati mmoja?
Leo kuna pete moja, hii pete ni ya kijani. Huwaga naitumia mimi kama ni sayari yangu, hata magimba. Hii mimi nilisomea, kuna jina la saba nilisomea hii pete. Ukisikiza unasikiaje hapa?
Nasikia vizuri kabisa sauti.
Ulivyoingia huko ndani umesikiaje?
Humu kunanukia.
Nzuri sana. Na unasikia amani, unasikia nini?
Amani ipo, utulivu upo.
Kwa hiyo ili upate utulivu katika huu ulimwengu, lazima kwanza uwe na hela. Kama hauna hela huwezi kuwa na utulivu.
Okay.
Sasa kama ukuwa hela hauna, unaweza kuwa utulivu hauna. Kwa hiyo mimi natengeneza mimi pete yangu ya kwanza nilisomea jina la 8, ya pili nilisomea jina la 10 la majina, kwa sababu hii moja ipo kwa ajili ya mambo yangu mimi mwenyewe. Nikitaka kitu kwa mtu, nikitaka kitu chochote kile, huwa nakipata bila siku, hata kabla ya siku tatu. Anasema nimetengeneza hii pete saa usaiduni fi qada'i alhawaij, niliingiza kiumbe ili kinisaidie mimi katika kukizi zile haja zangu zote.
Okay.
Ukimsikia mtu anatengeneza pete anakuambia nitakutengeneza pete siku moja wewe utakuwa kadha wa kadha wa kadha, huyo ni muongo. Pete inatengenezwa siku 7 shekhi. Lakini ili utengeneze pete lazima uwe na vitu vinavyovijua. Ukiingiza pete jina la hiyo katika miongoni mwa vitu, hakuna kinachokushinda. Utakuwa na mvuto, utapendwa na watu, hata pesa pia utapata. Na ukiwa mjanja mjanja katika elimu ya tiba, unaweza kutengeneza hata chuma ulete.
Okay. Basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo
Naam.
alhamdulillah, leo nimejaribu kukupa faida ndogo sana, lakini inshallah tukikutana nitakuelekeza vikubwa sana katika ulimwengu.
Naam. Okay. Shukran sana. Naam, mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umemsikia hapo mwalimu akifafanua kwa uchache kulingana na kile ambacho tumekiuliza, lakini kikubwa zaidi ni kutoa elimu, lakini pia kuwafungua watu, kwa sababu kwenye dunia kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ukikaa tu pembeni bila kujifunza, huenda pia kuna vitu vingi sana vinakupita. Nikusihi tu kwamba uendelee kufuatilia Manara TV, kwa sababu kupitia hapa vipindi kama hivi utakuwa unavipata mubashara kabisa bila wasiwasi wowote. Manara TV, stream your world anytime.